Ram, mtazamaji wa Suma Media, karibu kwenye mbelenge mbelenge za kimichezo. Mbele yako ni mwanachama wa wekundu wa Msimbazi Simba, Muhindi wa Simba, ambapo leo nakuja kuzungumza naye mambo mbalimbali hususan wekundu wa Msimbazi Simba, nia ya uwanja bana imechagiza watu, imeleta ukakasi uwanja, tajiri kaonekana China, miundombinu, namna ya uwanja bana.
Hasani, hebu kwanza anza na haya bwana. Naona haya siku hizi unakipiga kweli.
Nianze na haya.
Aye.
Baada ya audhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha farakta fansab ila rabbika farghab.
Hapo mambo yatatembea. Ah, kabisa.
Masala ya haya
Kabisa.
hivi, ishu ya uwanja watu wakawa wanajiuliza maswali mara baada ya mwekezaji Jayrutty kuonesha nia ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha kuwa miaka inayokuja wekundu wa Msimbazi Simba mnapata uwanja, na hapo hapo na tajiri naye tajiri akaomba asilimia kadhaa hivi. Watu wakawa wanajiuliza maswali, kwa nini asiombe kabla ya Jayrutty kuonesha nia ya kutaka kutengeneza miundombinu ya uwanja kwa upande wa Simba Sport Club?
Unajua wana Simba na Watanzania wadau wa mpira, nyie unajua mlivyoona ile picha kasimama na Wachina, basi mkaona anajenga uwanja, si ndio? Si ile picha ndio imekufanyisheni muamini hilo?
Ile si plani?
Ah, si picha ile eh? Sasa ile picha mliona imepigwa China au imepigwa Kariakoo hapo?
Ile China.
Una uhakika gani bana?
Si niliona nilipita kwenye posti zake.
Tuache ubaba. Mimi huwa naongeaga, acheni ubabaishaji, acheni ubabaishaji.
Kwa hiyo ile sio China.
Hiyo Kariakoo imepigwa picha, ile picha imepigwa Kariakoo na Wachina wa Kariakoo kule eh.
Ile China bana. Na sio China. Kwa hiyo nataka kusema kuwa alitulaghai.
Acheni ubabaishaji, acheni ubabaishaji. Unajua Suma, unajua Hasani, leo Iliza ambayo tunaitaka muda wote ije, je, imefika?
Haijafika
Leo Iliza haijafika toka mwaka jana mwezi wa 11.
mwezi wa 11.
Alafu wewe unatuambia leo unataka kujenga uwanja. Acheni kutudanganya.
Ile si mipango mikakati inaanza.
Mipango gani? Tulete Iliza kwanza nione kwamba kweli umetekeleza la kwanza.
Eliza iko njiani alisema.
Iko wapi watu wanapiga picha? Ndio hayo. Kupiga picha tu. Sasa uwanja wameingia kwenye uwanja kupiga picha. Acheni ubabaishaji.
Kwa hiyo pale hamna uwanja.
Mimi pale nakwambia acheni ubabaishaji.
Watu wakawa wanasema tajiri naye ameomba asilimia kadhaa hivi.
Tajiri na muamini. Tajiri na muamini. Anachosema tajiri anatekeleza, sio maneno. Sisi maneno hatutaki.
Nani mwenye maneno kati ya tajiri na
Jayrutty ndo ana maneno mengi. Sisi utekelezaji wake hatujauona.
Si mlisema mchezaji akamwasabilia mchezaji?
Mimi nakuuliza katekeleza nini?
Mchezaji ambaye mko mnampenda si Luemba yule pale?
Tumemchagua sisi? Unajua, acheni kutugombanisha. Sisi tumemchagua Loemba.
Kwa hiyo Luemba hamjamchagua nyie?
Yeye kamchagua mwenyewe. Kwani mimi nimeambia kwamba bana mchagua mchezaji unayemtaka? Au kuna mwanachama ajitokeze? Kama kweli, narudia, kama kuna mshabiki au mwanachama wa Simba ambaye amesema kwamba mimi nimemchagua ajitokeze kwangu. Anieleze kwamba bana mimi nilimchagua Loemba, nitamuelewa.
Kwa hiyo hamkumchagua.
Bana, mambo hayo hatuyataki. Mambo hayo hatuyataki. Sisi tunataka utekelezaji.
Na sio ubabaifu.
So ubabaishaji hatuutaki. Nilishasema na naongea. Hao machawa wake ambao wanamtetea kwa ajili ya njaa zao, mimi siko pale. Mimi nitaongea ukweli.
Ila si picha inajionyesha.
Unajua sisi picha imepigwa Kariakoo hapo. Wachina wa Kariakoo wale.
Sio Wachina wa
Wewe umuone kuna sehemu inathibitisha kwamba ile picha imepigwa China?
si yeye pia nimeona kwenye posti yake yuko China.
Yuko wapi bana China bana, tunadanganyana tu.
Yuko China kweli, posti yake hii hapa.
Hamna, iko wapi? Hamna bana, hamna.
Posti yuko China.
Hamna Hasani bana, hamna. Mimi nakataa.
Ile sio China.
Mimi nakwambia hivi, kama mwekezaji Mo amejitokeza kweli na yule akisema amesema na anatekeleza. Ndio hicho mimi, unajua mimi simtetei, naongeaga ukweli. Kama yeye ameamua kwamba asilimia 80 iwe share yake na 20 iwe kwa upande wa klabu.
Je,
Klabu yani Mo, namzungumzia Mo. Tumpe ajenge uwanja, apewe.
Apewe.
Kwa sababu mimi na uhakika yeye akiamua kwamba tukimpa hiyo uwanja unajengwa.
Ila hichi na sio mwingine.
Wengine wababaishaji.
Ila alishindwa kwenye miaka kadhaa aliyokuwa nayo, alisema atajenga uwanja, tunaona kuta tu zinajengwa ila uwanja haujakamilika.
Unajua, sikiliza nikwambie, unajua alisema kwamba atajenga uwanja.
Wakati huo yeye bado hajakaa vizuri. Sasa hivi amekaa vizuri na ameamua. So story, unajua huyu mwekezaji wetu huyu hana story. Yule akisema anatekeleza. Sisi wanachama na mashabiki tunataka utekelezaji, Hatutaki story.
Na sio story.
Story za kupigana picha hatutaki.
Nataka kitu watu watekeleze.
Watu watekeleze.
Wawajibike.
Bas, ndio hicho tunachotaka sisi.
Tarehe 27 imepita kimya.
Hiyo mimi nilizungumza. Hasani, tena hapo unanipa jazba sasa.
Kwa nini?
Hapo nitaanza kupiga kelele watu wanisikie sasa.
Tarehe 27 si imepita kimya.
Unajua mimi nilishasema. Mimi nilishasema. Ile press walioita Magori na huyu Mangungu, mimi niliongea kwamba hamna kitakachofanyika.
Ni porojo.
Ni porojo hizi. Bila transformation kukamilika, hiyo kitu hakitofanyika.
Okay, ndio maana Kuna mpaka leo wanasema
Kikwapi? Nikuulize kikwapi? Sio walisema tarehe 27? Kikwapi?
Wanasema wanasajili matawi sasa.
Kikwapi? Kikwapi? Hebu mwenyekiti yote wa tawi aje aniambie kwamba usajili umeanza. Kikwapi?
Hakuna kwa hiyo.
Sasa hizo ni historia hatutaki. Sisi tunataka mwenyekiti wetu Mangungu huyu aache story, aache kudanganya watu. Aache bla bla zake.
Nimechoka kudanganywa.
Sisi bla bla hatutaki. Aitishe mkutano wa dharura, tuitwe wanachama, katiba ameshapewa yeye.
Anayo.
Sisi katiba turidhie, mchakato ukamilike wa transformation.
Na sio
Ndio usajili wa wanachama uanze. Sisi bla bla hatutaki.
Mmechoka story.
Mimi Mangungu namtumia message hiyo, acha bla bla zako.
Unamtumia?
Namtumia message hiyo, acha bla bla.
Wote si walikuwepo.
Wewe si ulisema tarehe 27 kikwapi? Mimi si nilisema, nilikuambia kwamba huwezi kufanya hivyo kwa sababu transformation haijakamilika.
Na wote walikuwepo, lakini sio Mangungu tu.
Sawa, hata upande wa bodi si alikuwepo, ndio la wote hao. Ndio maana Mo alitweet kwamba je, transformation imekamilika? Kikwapi? Usajili uko wapi?
Kwa mpaka
Acheni wewe Mangungu, acha kupotosha wana Simba. Acha kupotosha wana Simba. Inatosha. Sasa hivi tunataka utekelezaji, story hatutaki. Transformation ikamilike. Na muomba waziri wa michezo Makonda, ulitoa siku 12. Siku 12 na miezi imepita. Na kuomba waziri kwa heshima na taadhima, ingilia hilo swala, lifuatilie.
Transformation ikamilike, watu
Transformation ikamilike, watu wasajiliwe wanachama. Bila transformation kutokamilika, hiyo wanachama hawatasajiliwa. Huo ndio ukweli. Tusipotoshe wana Simba. Tuwe wa kweli.
Watu wana vitu vyao bana.
Huo ndio ukweli Hasani. Mimi nilishazungumza kwamba ile press walioita kwamba hamna kitakachofanyika.
Kweli hakijafanyika chochote.
Si imethibitika? Bila transformation kukamilika hakitafanyika chochote. Hamna cha usajili wala cha nini. Tunadanganyana tu hapo.
Na waliposti wakawa 81% usajili wa matawi.
Kiko wapi? Kiko wapi? Hasani,
Wanasema mpaka matawi kwanza yakamilike.
Hasani, kimekamilika?
Bado si 81%.
Mchakato umeanza.
Bado.
Sasa ndio hiyo sasa. Sio wanasema kwamba tawi yaanze mchakato wa usajili. Kiko wapi? Mwenyekiti yoyote wa tawi aje aniambie kwamba kweli mchakato umeanza. Acheni story.
Hizo ni story.
Acheni kupotosha wana Simba.
Ila wana Simba mnakuwa mnasahau sana, manake mara baada ya timu kupata matokeo mkasahau kabisa hili swala.
Mimi Hasani sijalisahau. Kwa upande wangu mimi naongeaga kila wakati. Majuzi nimeongea na majuzi nimeongea na leo naongea. Nachotaka mimi Mangungu aitishe mkutano wa dharura. Sisi tunataka mkutano wa dharura.
Nautaka mkutano
Wa dharura. Maana kwenye kikao ile mkutano mkuu alitukimbia. Alitutoroka, kazima taa pale katutoroka. Sasa tunataka mkutano mkuu turidhie katiba hiyo, transformation ikamilike. Kwa nini anatuchelewesha huyu? Huyu ndo anatuchelewesha.
Ni yeye au wote kwa ujumla na upande wa
Mimi ananihusu yeye, mwenyekiti wangu.
Na sio mtu mwingine.
Yeye ndio mwenye klabu, yeye ndio mwenye 51%. Kwa hiyo atekeleze. Aitishe mkutano. Mimi narudia, mimi nataka mkutano wa dharura.
Ndio hayo yote yatafanyika kwa
Yote yatakamilika.
Lakini sio vinginevyo.
Story hatutaki, sio kadi tutatoa, sio nini. Acheni kutudanganya. Acheni kutudanganya. Acha kudanganya umma wa wana Simba. Hatutaki hilo.
Wana Simba wanaumia sana.
Sana. Hilo swala hatutaki.
Hilo?
Hilo swala hatutaki Hasani.
Na Simba mnaelekea kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union, mchezo ambao unakuwa mgumu sana sana sana. Kutana na Coastal haijawahi kuwa nyepesi. Kesho Meja Jenerali Isamuhyo.
Unajua Coast ni timu nzuri, siwezi kuiunderrate. Coast siwezi kuiunderrate, ni timu nzuri, lazima tuimpe heshima yake. Lakini unajua Hasani, mimi kinachonipa moyo, naongea ule ukweli na naongea muda wote. Kama mtu akiniambia tathmini klabu yako sasa hivi ilipo, kwamba usajili wa dirisha dogo imelipa.
Umefanya vizuri
Mimi huwa kila siku hata nikiongea na wewe na wengine naongea hilo hilo kwamba sisi sasa hivi tunajivunia au tuna uhakika na benchi la ufundi pamoja na usajili uliofanyika dirisha dogo.
na usajili.
Unajua Hasani, wachezaji tuliowasajili dirisha dogo wote wameingia kwenye kikosi cha kwanza
Na wote wanaanza wanatoa kitu.
na wanakipiga kweli, wanajituma kweli. Sasa sisi tunachotaka hiyo kujituma kwao, waendelee, wasizorote, mwendo uwe ule ule, mwendo uwe ule ule,
Ule ule. Na sio vinginevyo.
sio vinginevyo, ili tuweze kuchukua ubingwa mwaka huu.
Ni lazima kuhakikisha tunapata matokeo.
Bas ni hicho kwamba kesho pia naomba benchi la ufundi na wachezaji wa Simba kwamba wajitume, wacheze jihadi. Tunachotaka sisi washabiki na wanachama ni ushindi basi.
Basi hamna kingine.
Sisi furaha yetu ni ushindi.
Na sio kingine.
Sisi Simba, unajua, achana na hao wengine wachawa wa njao, lakini asilimia kubwa sisi wana Simba tunataka furaha. Kwa hiyo nawaomba sana wachezaji wa timu yangu kesho wajitume, wacheze jihadi, tupate pointi tatu muhimu kuelekea mchezo na Azam.
Na sio vinginevyo.
Unajua kesho tukipata pointi tatu ni morali kuelekea mchezo wa Mzizima Dabi.
Wa Azam.
Yeah. Kwa hiyo naomba kwamba kesho tupate ushindi, tunaomba kwa Mwenyezi Mungu atusaidie tushinde ili tusonge mbele katika kuwania ubingwa wa ligi kuu ya.
NBC. Shukrani sana.
Asante sana.